Habari, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika video yangu nyingine ambapo leo tutazungumzia top down analysis ya pair yetu pendwa ya gold, ambao nita take through the process ambao tunaweza kuifanya kwa ajili ya kuanalyze hii pair, na hapa tutagusia masuala mbalimbali ikiwemo namna gani ya kuweza kumark chart zetu ili iwe rahisi kwa ajili ya kufanya trading. Na kikubwa tutacover masuala yafuatayo. La kwanza tutaangalia katika higher time frame, ambayo higher time frames nimeziweka katika makundi makubwa mawili, level 1 na level 2. Level ya kwanza ni ile time frame ya kuanzia one month, one weekly time frame pamoja na daily time frame, na hii itatusaidia kumark chart yetu kwa ajili ya kuweza kujua foundation level, wapi price imekuwa ikireact oftentimes. Na level yetu ya pili tutazungumzia level 2 ya time frame, ambapo hapa tutazungumzia 4 hour, 2 hours pamoja na hourly time frame, ambapo pia itatusaidia kwa ajili ya kuchora trend line zetu, wapi price imekuwa ikireact na wakati gani pia price imekuwa ikibreak hizo trend lines kwa ajili ya kuenda direction nyingine. Na pia tutazungumzia au tutaangalia zones ambapo price imekuwa ikireact mara nyingi katika hayo maeneo. Kwa hiyo tuta mark chart zetu katika zones katika hiyo level 2 ya higher time frame. Na finally tutazungumzia lower time frame ambapo tutaangalia 30 minutes, 15 minutes pamoja na 5 minutes. Na hapa itatusaidia kuweza kumark chart zetu kwa ajili ya entries. Na ukiacha entry pia itatusaidia kujua wapi price imekuwa ikireact, kwa hiyo inaweza ikawa ni point of interest. Tools gani ambazo tutazitumia? Tutatumia Fibonacci retracement tool na pia tutaangalia RSI. RSI basically tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kuangalia eneo gani ambapo tunaweza kuspot divergence, na hiyo divergence itatusaidia kujua au kujua kwamba wapi kuna likelihood kubwa ya price yetu kuweza kugeuka. So without further ado, allow me to share my screen. Kama nilivyosema leo tutaangalia pair yetu pendwa ya gold. Alright. Alright, so I think hapa wote tunaweza tukaona chati yetu, na kama nilivyotangulia kusema hapa leo chati yetu tunaanza kuiona kwenye monthly time frame ambapo basically tunaangalia wapi price imekuwa ikireact kwa ajili ya kutusaidia sisi kutengeneza foundation level yetu. As we all know, pair yetu ya gold imekuwa bullish tokea mwaka jana ambapo iliweza kubreak kwenye price 2000 all the way mpaka sasa hivi, lakini we can all see kwamba price though imekuwa bullish, lakini imefika mahala fulani kama vile imestuck, imeshindwa kubreak hii high, na hivyo basi hiyo ndo namna inavyoonekana. Lakini swali ambalo tunatakiwa kujiuliza wakati tunafanya top down analysis ni kwamba kitu gani ambacho tunaweza kukimark tukifungua tu chati yetu katika hii time frame ya monthly. We can clearly see tunaweza tukachora horizontal line ambapo tukichora, for the sake of this analysis nitakuwa ninaibadilisha rangi. For this case nitaibadilisha kwenda kwenye black, alafu nitaiwekea dashed line, alafu pia nitatoa nitaweka kwenye kama hivyo. Why am I interested hapa? Niko interested hapa kwa sababu several times tumeona price imekuwa ikitaka kufika kwenye hii level lakini imekuwa ikishindwa, lakini finally ika break. I think this was in March last year.
Ndio iliweza ku break. We are very much interested kwa sababu probably price inaweza ikarudi, lakini ikaretest hiyo level then ikaondoka. So that's why nime mark. So hakuna kitu kingine ambacho kwa haraka haraka naweza nikakiona. Kwa hiyo tuna move kwenye time frame ya weekly kama nilivyosema, tu kwenye higher time frame, na hapa sasa kazi yetu tuna mark chati zetu kwa ajili ya kutusaidia kufanya trading. Nikienda hapa level gani ambayo haraka haraka naiona? Mmoja anaweza akasema anaweza akachora trend line. However, ukiona umechora trend line imekuwa say steep sana, then unaweza ukabadilisha ukaenda kwenye lower time frame. For this case inamaanisha kutoka kwenye weekly kwenda kwenye daily. Kwa we can draw like this. As I said, for the sake of this analysis, I will change this color to black and then hapa nitaweka kwenye dashed line like that. Okay, so hiyo ni level ya kwanza. Bado tunamalizia level ya kwanza ya higher time frame ambapo tuna move kwenda kwenye daily. Tukimove kwenda kwenye daily, what do we see? So tukimove kwenye daily, as we all know kwamba tunaona price imekuwa ikienda juu. However, as I said earlier, tumeona price imekuwa ikiwa so bullish, lakini imekuwa kama imestuck katika level hii. So tunaweza kuamua kuimark that way. Sidhani kama kuna level nyingine ya kumark kwa sababu tuko kwenye higher time frame. We don't want to put a lot of things kwenye hii time frame. However, ninaweza nikaweka another foundation level hapo, maanisha kwamba price though imekuwa ikienda bullish, lakini hapo tunaona kama imestuck. Na utaona utofauti ukiangalia tokea ilivyokuwa 2000, hakuna mahala popote ambayo imekuwa ikiwa stagnant katika eneo moja kama this time around. This time around tunaona kama vile imekuwa imeshindwa ku break this high ambayo ilikuwa ni around 3,500. So hiyo ndio katika level 1 ya higher time frame, high time frame. Tukimove kwenye level 2 ya higher time frame ambayo ni 4 hours, what do we see? So as usual, tunabidi tuende tukamark chart yetu katika levels tofauti tofauti depending on how price may react katika haya maeneo. So as I said, I'll use the trend lines pamoja na zone kwa ajili ya kutusaidia kumark chati zetu. So allow me to draw a trend line. Trend line ya kwanza this time around, kwa sababu tunaenda kwenye level 2 ya higher time frame. Nitachora trend line yangu ya kwanza kama hivi inavyoonekana, lakini for the sake of kutofautisha kati ya hizi trend lines nitaweka rangi tofauti. Hapa allow me nitatumia rangi ya blue, nitatumia rangi ya blue. Allow me to change it to blue. Kwa hiyo hiyo ni higher time frame level 2. Then what do I see? It's very simple, I don't want to complicate it, lakini ni vizuri tukajua kwamba price always ilikuwa ikifika katika ile eneo ina bounce inaenda juu, ina bounce inaenda juu. Hapa of course ilikuwa iko juu zaidi, hapa ika bounce ikaenda juu, hapa ika bounce ikaenda juu, hapa ika bounce juu. Recently tumeona price ime break hii line. Kwa hiyo we'll be very much interested kujua reaction yake price ikirudi katika ili eneo. Okay. So after that nadhani line moja na concentrate na the most recent information ikimaanisha kuanzia December last year all the way mpaka sasa hivi mwezi wa nane ambapo na rekodi video hii. So alright. So ukiacha hivyo then najiuliza swali moja, je, naweza nikachora zone? Yes, naweza nikachora zone. Kama nilivyosema kwa maeneo ambapo price imekuwa ikireact mara nyingi. Kwa zone zetu tunachora namna hiyo, Na we don't have to complicate things kwa sababu tunabidi tu tuangalie zone au maeneo gani ambapo price imekuwa ikireact mara nyingi, na for the sake of this video zones ambazo zitakuwa kwenye higher time frame nitakuwa na mark blue kama hivi, alafu zones katika lower time frame nitakuwa na mark color nyingine, probably nitakuwa natumia purple. Hiyo ni zone ya kwanza. Zone ya pili, you can clone this one. Iko hapa juu. Why zone na not trend line? Zone inatusaidia kujua maeneo gani ambapo price imekuwa ikireact mara nyingi, na sio lazima iwe line. Kwa hiyo that's the reason why tunatumia zone as opposed to trend lines au lines za horizontal. Kwa hiyo tumeona hapa price imekuwa ikireact mara nyingi. Let me just zoom out. Imekuwa ikireact mara nyingi. We can adjust kidogo zones zetu, inaweza ikawa kidogo ili kusudi isiwe na eneo kubwa. And then tunaangalia zone ya pili hii hapo, then tunaenda tunaweza tukachora another zone down there, ambapo tukichora zone yetu ya tatu tunaweza tukaona price imekuwa ikireact. Okay, naweza nikaweka hata kwa chini kidogo hapa. Mara ya kwanza unaweza kusema mara ya pili hapa, mara ya tatu ime break zone hapa ika retest. Kwa hiyo that's how we mark our zones. Kwa hiyo hizo ndo zone zetu. Okay, is there any other trend line tunaweza tukachora? Probably the answer is yes, kwa sababu kila wakati price inavyo develop tunaweza tukachora trend lines, lakini for the sake of this video, kwa sababu tumeshafika kwenye level hii, hizo za nyuma sitochora, lakini by the time labda tunapokuwa tunachora zone zetu, say price iko hapa, tungeweza kuchora another trend line kama hivi, lakini sitaki confuse zaidi, naomba niitoe kwa sababu price huku ishatoka. However, tutakuwa tunachora au tuna adjust lines zetu depending on price imekuwa wapi katika wakati huo wakati tunachora zone zetu. Kwa nita adjust hapa kidogo, then na hapa pia nita adjust kama hivyo. Okay. Okay, kwa hiyo hapo nita adjust kama hivyo. Then zone hatutaki kuwa nazo nyingi, however unabidi tu uweze kuchora zones ambapo unaona price imereact mara nyingi. Kwa hapo tuko kwenye 4 hours. Let me just go to the lower time frame to ya 2 hours kama kuna kitu tunaweza tukakiona na kutusaidia kuchora zones zetu au trend line. Kama hakuna then tunaiacha kama ilivyo. Nikiangalia haraka hapa mimi sioni zone ni hizo hizo ambazo tumezichora. Nadhani hata kwenye lower time frame ya 2 hours pia inaonekana, tunaona price imekuwa iki consider break na retest na break, kuja ku retest all the way mpaka eneo hii ambayo tumeona hapa price ime consolidate kwa muda mrefu. What we can clearly see sasa hivi ni kama price inataka kutoka katika zone hii ambayo imekuwa ikiconsolidate kwa muda mrefu sasa, tukianzia mwezi wa 4 mwaka huu. Alright, so that is 2 hours. Allow me to go to lower time frame ya 1 hour. 1 hour, the same question. Tunabidi tujiulize kama maeneo gani ambayo price imekuwa ikireact ni hivyo hivyo, lakini kama kuna uwezekano wa kuadjust kidogo, tunaweza tukaadjust zones zetu. I can clearly see kwamba sidhani kama kuna umuhimu sana kuadjust kwa sababu nikiangalia zone zile zile ambazo tunaziona katika haya time frame ya 4 hours ni the same zones ambazo tunaziona katika 1 hour. Kwa hiyo there's no need ya kuweza kuadjust. So allow me to go to lower time frames.
The same exercise tunafanya katika hapa ningeweza kuchora lines ambazo zinatoka juu, lakini we can clearly see kwamba kwa wakati huu hata tukichora lines za kutoka juu kwenda chini zimeshakuwa broken. Mfano kama hii hapa, can still draw this line, eh? Kwa sababu naona hapa price haijakuwa violated, then hizi line, hiyo line inaweza nikaiacha ya blue. This one, allow me to change this to red. Why red? Kwa sababu imekuwa broken. Mara ya kwanza ilikuwa respected, lakini sasa hivi imekuwa broken kwenda chini, kwa hiyo imekuwa controlled na sellers, wakati mara ya kwanza ilikuwa controlled na buyers. Another line ambayo naweza nikachora, I can still draw another line kutokea hapa all the way mpaka hapa. Inaweza ikatusaidia kwa ajili ya kujua maeneo gani ambayo price ime break. Tukiona hapa price ilikuwa na trade kwenda chini then ikawa broken kwenda juu, huu mstari haujakuwa retested, then tuna mark kama wa blue. Why blue? Kwa sababu umekuwa now sasa hivi unakuwa controlled na sellers. As long as kwamba price inakuwa na trade chini pale tunakuwa tuna treat kama mstari ambao umenani. So far sioni kama kuna any trend line, another trend line ambayo sellers wameitengeneza ambayo bado haijakuwa broken kwenda chini. Ningeweza kuchora another line from above, however nitakosa point A, point B. However najua so soon tutaweza kupata point A, point B. Ningeweza kufanya uwe hivi, lakini unakuwa too steep, too steep ambapo kiukweli hau make any sense. Kwa hiyo ndio maana ninaamua kuchora ukawa namna hii. So lazima yote ifanane, however inabidi kidogo i make sense, sababu ukifanya kwa too steep, maana yake hiyo level though unaweza ukaiona kama ni level, lakini bado haijakuwa retracement haijafanyika. The same applies kwa mfano katika hizi levels ambazo tunaziona hizi zingine. So that's how we draw our lines. So hapo tuko kwenye 1 hour. Allow me to go to 30 minutes. Tuko kwenye lower time frame. Lower time frame, the same question ambayo tunabidi tujiulize ni kwamba can we draw zones pamoja na trend line? Certainly we can. Kwa hiyo hapa tunaweza tukachora another zone ambapo clearly tunaona price inapo react mara nyingi. Na for the sake of this video, allow me to use another color ambayo nadhani ni purple. Ambapo price tumeona imereact several times, mara moja, mara mbili, mara tatu. Hapa though imereact imeenda juu na hapa lakini that's okay, na tutakuja kuona huko mbele. Hii inatusaidia kwa ajili ya kujua wapi price inaweza ika react kwenda the other way around. Kwa hiyo hapa naweza nika extend kidogo, nika extend kidogo. Okay, so yeah, hiyo ni another level, though najua price imegusa mara moja mara mbili, lakini you can still put it there. Another level ambayo tunaweza tukachora, let me just take this one and clone it, alafu nichukue niweke kwa hapa chini. Naweza nikaanzia huko juu au naweza nikaiachia hapa hapa, alafu nika extend all the way from hapa kwenda mpaka price sasa hivi ilipo. So probably mtu anaweza akajiuliza kwani tunachora hii mistari? Tunachora hii mistari kusudi tujue wapi kuna likelihood ya price kuweza ku react na kwenda direction either ya juu au kwenda direction ya chini. That's why tunachora hii mistari. Naomba niende kwenye 15 minutes na kuangalia, je, kuna zone ambazo still naweza nikazichora katika lower time frame. Yes, naweza nikachora another zone over here.
ambapo price imereact several times. Ukiangalia price iko na bounce na bounce na bounce all the way mpaka ilipo sasa hivi. Kama nilivyosema, hizi zinatusaidia kwa ajili ya kujua wapi ambapo there is high likelihood ya price kureact na kwenda direction either hiyo hiyo au kwenda the direction ya upande wa pili. Okay, so that's how we draw our zone na kufanya top down analysis. Kitu kingine ambacho nadhani pia ni cha muhimu ambacho nimekigusia hapo ni kuhusu masuala ya Fibonacci na Fibonacci Retracement Tool. Ni tool ambayo inaweza inatusaidia kwa ajili ya kujua namna gani price imekuwa ikireact na kama ikireact, kama kuna break of structure kwenda direction ya kwenda juu au kwenda chini, na kujua kama ile move imeisha au bado haijaisha. So since tuko hapa, mimi nitatumia, tutaanza na RSI kuspot maeneo ambapo tunaweza tukaona divergence. Na maeneo kadha wa kadha tunaweza tukaona kama kuna divergence au hakuna divergence. So divergence simply means kwamba kwenye RSI ile relative ile movement au tuseme ile speed ya price kwenda kwenye hiyo direction ni kama vile inapungua momentum. Ehe. Inapungua momentum. Kwa hiyo hapa mfano kama hapa tunaweza tukaspot divergence nikimaanisha kwamba hapa inaenda chini, then tukichora kwenye RSI yetu huku chini tunaona direction ya price inaenda juu. Please, hii sio only factor ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuenda kwenye entry zetu. Lazima tuangalie na vitu vingine kama ku break na ku retest of a trend line au zone, lakini hii ni indication ambayo inaonyesha kwamba there is high likelihood ya price kwenda kwenye opposite direction. Na ukianza ku pay attention utaziona tu RSI ziko, I mean hizi divergence ziko nyingi kwenye chart yetu. Kwa mfano hapa nikiangalia hapa haraka haraka na naweza nika spot divergence, price hapa ilikuwa inaenda chini, na hapa pia tunaweza tuka spot divergence kwamba price ilikuwa inaenda juu. Na maeneo mengi kiukweli, kama nilivyosema, ukizoea unaziona bila hata saa zingine hata kuchora. Naweza nika spot hapa kuna divergence ya kwenda juu, na nikiangalia kwenye RSI relative strength index tunaona price inaenda chini. Kwa hiyo hiyo ni indication moja hapo. Kama nilivyosema, tutumie the only this this no, this is not the only thing ambayo tunaangalia kwa ajili ya ku enter kwenye trades zetu, lakini kuna high chance kwamba price inaweza ika reverse. Let me see kama hapo kuna divergence hapa ipo, however mwanzo naweza nikasema ipo kwa kiwango kidogo. Let me see. Yeah, ipo lakini kwa kiwango kidogo. Hii nisingeipenda sana, lakini inaonekana hapa especially mfano kama ukiwa unapima kutokea hapa all the way mpaka hapo kwenye hiyo peak. Let me just draw it. Alafu mwingine anaweza akasema ipo divergence lakini ipo kwa kiwango kidogo, lakini can clearly see each time au most of the time price inapokuwa inataka ku reverse tunaona kuna divergence. Saa zingine ni inakuwa inaanza ku build up taratibu, lakini saa zingine waga inatokea tu ghafla. Okay, so that's how we mark our charts. Jaribu kuangalia kama kuna kitu kingine ambacho nimekiskip hapa, lakini kama nilivyosema hapa sasa hivi tulipo tumeona price ime nani. So allow me to show how to use the Fibonacci retracement tool. For the sake of this video, allow me to go to 4 hours. Kwa chart yetu sasa hivi iko full marked. Katika video zinazofuata nitawaelekeza mambo mengine, lakini for the sake of this video Allow me to show you how I use Fibonacci. Naelewa kwamba kuna namna nyingi tofauti tofauti za kutumia Fibonacci retracement tool, lakini for the sake of this video, tukianza na hii point ya kwanza tunaweza tukachora Fibonacci this way. Kwa hiyo na mtu mmoja anaweza akasema Fibonacci unachora vipi? Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kuchora Fibonacci, lakini for the sake, mfano kama hii movement ambayo tunaona price imetoka, allow me to use this path tool. Kwa hiyo price imetoka hapo imeenda hapo, then we can clearly see imekuja mpaka TP1. So the question will be, hii movement ya kwenda chini imeisha? Certainly no. Why haijaisha? Hatujafika kwenye TP2 ambayo iko around ile eneo. Kiamua kumark chart yangu naweza kuweka hapa. Is confused, allow me to use the line. Wanaifanya iwe 2, alafu hapa let's say ngoja nitumie kijani. Yeah, lakini TP1 imemalizika, lakini tukumbuke hii ni movement ambayo ilitokea back in April ambapo price I mean of course price ilifika mpaka, ilikuwa ni April this year, price ambayo ilikuwa imefika kwenye all time high ya gold. Then tumeona imefika hapa, lakini kama nilivyosema hapo imeanza kuconsolidate for a while na imeconsolidate kiukweli kwa muda mrefu na imekuwa ikishindwa kubreak hapa kama tulivyoona kwenye zone yetu ama eneo price imekuwa ikifika several times, lakini inaonekana imehesitate kwenda tena juu. Kwa hiyo tukichora basi tunajua hapa kifika and then tutakuwa tumefikia TP2. Kwa swing trader ambaye hana haraka ya au ha concentrate na hizi moves na ndogo ndogo, anaweza akasubiri all the way mpaka price ifike hapo. Sasa kama nilivyosema, kuna station ya price kwenda juu. Kwa hiyo allow me, ngoja nitoe hii path ili siendelee confuse, lakini TP1, ngoja ni clone hapa. TP1 ilikuwa ni around ile eneo ambapo let me use another color, let's say blue, alafu hii Fibonacci niitoe. Sipendi kuziacha Fibonacci kwa sababu huwa kidogo zina confuse especially kwa mtu ukiwa unamwelekeza mtu kwenye chart. Kwa hiyo that's how we mark our chart. Kwa hiyo hiyo Fibonacci. So sasa hivi tunavyoona price iko hapa. Hizi movements za kwanza pia tunaweza tukazicholea Fibonacci. Again, Fibonacci tunaanza kwenye highest point. Point ya kwanza ambayo tumechora Fibonacci yetu tulianzia hapa, na sasa hivi tunaweza kuamua kuchukua any of this. Allow me to use this one kwa sababu hapa tunaona clearly see kwamba hii hapa ilikuwa ni downtrend na sasa hivi tuko kwenye the same pattern kama hii hapa. Yeah, price, swala la kujiuliza price imefika mwisho au itarudi. Ukiangalia vizuri utakuja kugundua price imefika eneo fulani ambapo ni kama vile ina hesitate. Again, kama nilivyosema toka mwanzo kwanza kwamba ile eneo price imekuwa ikihesitate kupita. So nikichukua Fibonacci yangu, where are you? There you go. Nachora point A, point B around this area. Around this area we'll see price probably itafika katika ile eneo ambapo itakuwa take profit TP2 katika hii hapa hii Fibonacci nikimaanisha point A, point B, nime retrace, lakini tukumbuke kwamba price haija break kwenda huko juu. Kwa hiyo kama nilivyosema, probably price inaweza ikaja mpaka hapa, mpaka hapa TP2 katika hii hapa, oops, katika hii structure ndogo, structure hii hapa pia price haijaweza kufika hapa. Je, itafika? We don't really know, we have to wait and see, lakini our first observation kama nilivyosema, price ime break hii trend line ya kwenda chini. Kwa hiyo kama we ni trader ambaye unasubiri more confirmation, you can wait to see how price ita react ikirudi katika huu mstari. Je, kama imesha break, je, tunasubiri retest? Na kama Retest ikitokea, tunaweza tuka decide otherwise ya kuweka entry ya ku sell. Sasa hivi ukiangalia structure sidhani kama it's very convincing kuweka positions za kubuy kwa sababu tunaona kabisa imepata hesitation ya kuvuka kwenye hii zone kama tulivyoona three times. One, two, three. Okay. Okay, so hapa tuko kwenye 4 hour. Okay, ngoja nirudi kwenye 15 minutes. Yeah, tukiona kwenye 15 minutes then tunachukua muda ku load, lakini certainly itakuja. Okay. Okay. So kwenye 15 minutes tukiangalia price sasa hivi ilipo leo, tuna rekodi video tarehe 1 mwezi wa 8 2025. Tunaona kabisa price imekuwa ina momentum kubwa ya kwenda chini na hatimaye kubreak hii trend line. Kama wewe ni trader ambao kidogo unaweza kuwa patient enough, unaweza ukasubiri retracement na ukaangalia how price ita react katika ili eneo ambao ni ipo katika lower time frame, na je, kama ita react itakuja katika hii zone ambapo tunaona kama ni TP1 au katika another zone ya chini zaidi ambayo itakuwa ni around F3, ambapo kama tulivyoona kwenye ile higher time frame, hii hapa ni zone ambapo tunaisubiria price kufika, hasa kwa sababu tumeona hesitation ya price hii ya gold kwenda ku break this zone na imetokea three times. Kwa hiyo there's high likelihood kwamba hiyo zone is very strong zone ambapo buyers wameshindwa kui break. Je, tutaenda mpaka level ya chini? We have to wait and see. Level ya kwanza ambayo itakuwa ni around 3122 na level ya pili ambayo tunaona ya chini ni around dola 3,000. Probably price inaweza kafika hapa then ikareact ikarudi juu. Okay, so again tunaweza tukachukua Fibonacci tool, retracement tool yetu tukachora, tukianza level ya kwanza ambayo tunaona price imereact, naomba nianzia hapo. Tunaona imefika hapo kwenye negative 61.8, haijageuka. Tukaenda level ya pili, ehe, price imefika hapo. Je, imefika kwenye nani? Certainly no, kwa sababu retracement hii hapa ambayo tunaiona around this area, let me just highlight around this area, tunaona retracement haijafika hata kwenye 23.6. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukasema sio valid. Let me go to the lower low. Around this area tumeona price imefika kwenye this area ambapo ni 23.6. Probably hii inamaanisha kwamba price inaweza kucontinue kwenda chini. Mwingine anaweza akasema anasubiri akichukua kama hii kama movement moja kubwa, then price imefika hapa, ambapo kama nilivyosema, of course tunasubiri price iweze kufika kwenye hii level kama tuta consider kama hii ni point A, point B, kwa sababu every time tunapochora Fibonacci lazima tuwe tuna point A, point B. For this case from here to here, probably labda retrace hapa au iende kwenye trend line iweze kuretrace, then tuone movement ya kwenda kwenye TP2 around this area or around this price ambayo ni 3100 kama nilivyotangulia kusema. Well, we have to wait and see, lakini for the sake of this video nilikuwa nataka kuwaonyesha kila mtu namna ya kumark chart zetu. You can decide to keep you can decide to keep Fibonacci au unaweza ukadecide kuzitoa hizo Fibonacci retracement tool, depending on your preference. Kama upendi Kuwa na vitu vingi katika chati yako, unaweza ukaamua kutoa Fibonacci, lakini kama pia unaona haziconfuse unaweza ukaamua kuziacha, lakini ni very important tools ambazo zinatusaidia kujua price inafanya nini na kwa wakati gani, sababu kuna watu wengine anaweza kafika hapa akasema, "You know what, sasa hivi mimi na buy," lakini probably labda soko halijakuwa tayari kwa ajili ya kubuy, au mwingine anaweza akakimbilia kusell pia, labda soko halijakuwa tayari kwa ajili ya kusell. We have to wait for our confirmation, na most of the time mimi huwa natumia break and retest of a trend line au zone. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba most of the time price ikifika katika mistari kama hii mara nyingi waga ina retest, lakini hatutaki ku assume, we have to wait to see price action inapofika katika ile eneo kwa ajili ya nani. Nitatengeneza video nyingine kwa ajili ya masuala ya entry, lakini leo nilikuwa nataka tuangalia namna gani ya kuweza kumark chart zetu. So having said that, that marks the end of my video. Leo kama nilivyosema, nilitaka kuangalia top down analysis ya pair yetu pendwa ya gold. In case of any question, please do not hesitate kuniuliza katika comment section. Alright, na huo ndio mwisho wa video yetu ambapo leo kama nilivyosema tumeangalia namna gani tunaweza tuka mark chart yetu kwa kuangalia katika higher time frame ambayo nimeweka level ya kwanza, level ya pili ya higher time frame ambapo tunachora zone. Level ya kwanza tunachora foundation level, level ya pili tunachora trend lines pamoja na zones, na level ya tatu tunaangalia lower time frame ambayo ni kuanzia kwenye 30 minutes, 15 minutes na saa zingine kwenye 5 minutes. Sikuenda kwenye 5 minutes, lakini we can certainly draw zones pamoja na trend lines katika lower time frame. I hope this video itakusaidia kumark chart zako and trade safe. Bye bye.